Yes. Bwana, mimi naitwa Jebison_paul. Karibu katika channel hii hapa Jebison_paulTV. Kama umesha subscribe basi tunatoa shukrani nyingi sana kwako. Kama bado haujasubscribe, nafasi ni hapa. Naomba uweze kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo ili mambo yaweze kwenda sawa. Okay. Leo nataka tuzungumzie vitu fulani ambavyo mwili unaweza kuvifanya bila wewe kujua. Yaani mwili unafanya kazi nje ya wewe kutambua ni kipi kinafanywa katika mwili wako. Kwanza kabisa, mwili wa binadamu unafanya mambo mengi ya kibiolojia ambayo mara nyingi ni vigumu kuyaelewa. Mwili una mifumo mbalimbali ya ulinzi ambayo inatulinda na hatari zinazoweza kutudhuru. Mifumo hiyo inatulinda masaa 24 siku zote 7 za wiki katika mambo yote yanayoweza kuhatarisha maisha yetu. Yafuatayo ni mambo ambayo yanayofanywa na mwili ambao ni kati ya hiyo mifumo ya ulinzi wa mwili wa binadamu. Okay, hem tuanze na namba moja. Namba moja tutazungumzia kuhusu kupiga miayo. Kwa Kiingereza wanaita, ambayo inaitwa yawning kwa Kiingereza. Kupiga miayo mara nyingi hutokea pale ambapo ubongo unakuwa umechemka, yani tunaweza kusema kama yani imefika hatua kwamba ubongo umechemka, basi mwili huwasiliana moja kwa moja na kutengeneza kitu ambacho pale unapovuta miayo husababisha oksijeni iweze kuingia na kupoza ubongo pale ambapo mtu anakuwa amechoka. Au mara nyingi hutokea kile kipindi ambacho unakuta kwa mfano unasikia usingizi fulani. Yaani hivi vyote husababishwa na ubongo kuwa umechoka na vitu fulani. Kwa hiyo unaruhusu ile oksijeni iweze kuingia mle ndani na kupoza ubongo moja kwa moja. So hicho kitu huwa kinafanywa bila wewe kutambua na unakuwa hujui, yani inatokea yani kama vile imepangwa, kwa sababu huwezi ukapanga upige miayo kwamba baada ya muda fulani nitapanga nipige miayo, hamna. Huwaga inatokea muda wote ule. So huwaga inasababisha, inakuwa inatokea hivyo kwamba ubongo unakuwa umechoka. Kinachofuata ni vile unapiga miayo, hafu ile oxygen ile inayoingia inakuwa imeenda kupoza. Okay, hicho ni kitu cha kwanza ambacho hufanywa na mwili bila kujua. Hem, tuende kitu cha pili uweze kukiona. Okay, kitu cha pili ni kuhusu hii hapa. Najua umewahi kufua au kuloweka tu mikono kwenye maji. Hii hapa hutokea pale ambapo unapokuwa labda unafua, labda umeloweka maji. Kwa sababu hii hali hutokea, imekuwa ikileta shida sana kwa sababu watu hujiuliza maswali mengi, kwa sababu vidole huwa namna hiyo kuonyesha kwamba mtu huyu ni mzee wakati bado ni kijana. Yaani huleta yani kama vile ni kijana, ni mzee kumbe ni kijana. Lakini bado utafiti wa wanasayansi ilionyesha kuwa kwa sababu ukiweka vidole kwenye maji, kwa sababu ile sehemu ile media kwenye maji, kama umesoma kuhusu ile reflection of light through the media, kitu kinapohama media moja kwenda nyingine uchange, huwa ina change mwelekeo na features zake zote huwa zinabadilika. So unapokuwa umeloweka mkono wako kwenye maji, kiutaalamu inavyosemekana ni ile pale huwasiliana kabisa. Kwanza huwa mifumo yote ya fahamu huwaga inawasiliana kwamba mle kwenye maji huwa utelezi, kuna kitu kinaitwa slippery, yani kwamba kuna utelezi. Hivyo mfumo wa ufahamu huwa moja kwa moja unapeleka taarifa na kusababisha hali fulani ambayo husababisha, ambayo kwa sababu ukiweka vidole kwenye maji haiwezekani kushika kitu, huwa kunakuwa na utelezi. Hivyo mfumo huo huwasiliana ili kwamba utengeneze namna hiyo, vidole vikue namna hiyo, ili kusudi utakaposhika kitu kwenye maji ili iwe rahisi kukishika vizuri kutokana na ile hali ya kwenye maji. Hivyo kitu hiki huwa kinafanywa bila ya wewe mwenyewe kujua, huwa kinatokea tu, kinatokea kwa sababu unakuwa umeweka kwenye maji mikono, hivyo moja kwa moja huwasiliana na kutoa taarifa kwamba inatakiwa hii hali itokee ili mtu aweze kushika kitu vizuri. Wakitende nyingine. Kitu kingine ni kuhusu pale unapoamka au tu yani kujinyosha. Hiyo hutokea sio kwamba ni wewe unapanga mara nyingine. Tofauti na ile ya mazoezi. Hii hapa hutokea Pale unaamka unajinyosha. Kwanza kabisa hii hapa huwa inatokea ili kuweka sawa, kunyosha mifupa, kutengeneza akili iende sawa na kwa kazi yote, kwa ajili ya kufanya kazi yote. Hivyo huwa moja kwa moja inatokea kwamba mtu anajinyosha ili kusudi vitu fulani vikae sawa, kama mifupa ili ikae sawa, ili kuendana na muda na hali inayoenda kutokea muda unaofuata. Na huwa moja kwa moja husababisha kuweka sawa, huwa inasababisha ile inaweka sawa mfumo wa damu ili damu iweze kutembea vizuri. Hivyo huwa inatokea hii hapa hivyo hivyo. Asante, tuangalie nyingine. Nyingine ambayo nitaka tuongelea ni kuhusu kupiga chafya. Mara nyingi tumekuwa tukipiga chafya kupitia pua au mdomo. Unapopiga chafya hutokea pale pua zetu zinapokuwa zimejaa bakteria wa magonjwa ambao hawahitajiki mwilini, vumbi pamoja na takataka mbalimbali zilizoingia kupitia pua. Hivyo kupiga chafya ni kitendo cha mwili kujisafisha kwa kuyatoa hayo matakataka nje yaliyoingia mwilini. Hivyo na hiki kitendo pia hutokea bila ya mtu mwenyewe kujua, hutokea yani hutokea tu. Okay, vitu vingine tutavimalizia katika episode inayofuata. Naomba kikubwa uweze kusubscribe ili pale nitakapoandaa makala nyingine tena kuhusu hivi vitu ili uweze kuwa wa kwanza kuvipata. Bonyeza neno subscribe lililoandikwa kwa alama nyekundu ili ligeuke liwe subscribe kwa maneno ya nyeusi, na bonyeza alama ya kengele ili pale tu taarifa itakapowekwa uweze kuwa wa kwanza kuipata hii, maana bado kuna vitu vingine ambavyo bado hatujavimaliza ambavyo ni vizuri zaidi. Naomba uweze kusubscribe ili tuende sawa pamoja. Asante.